Eh bwana, inakuwaje Tanzania, inakuwaje East Africa, inakuwaje Dar es Salaam? Eh bwana, wanasemaga mapenzi bahari, sijui nini na nini na nini, wasanii wenyewe wanaandika katika kazi zao, lakini hii ndio bahari yenyewe, na leo niko maeneo ya Ununio. Umeona bwana, kama kawaida yangu leo nimekuja kuwaletea wanangu karata tatu katika vipande hivi hapa vya fukwe. Kama unavyoona ya haya ni maji baraka. Anyway, tutaishi nayo hivyo hivyo, au sio? Hii ni CMB Bright TV na hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright, au sio? Mimi ni Tami Opa. Sasa leo tukachange karata zangu na wanangu wa ufukweni, watu wamekuja kubarizi, tunaenda kukutana nao na tutafanya kipindi, au sio? Usiondoke mwanangu, ujue nini kinachojiri leo hii, nani ambaye anakamatwa leo, nani ambaye atajibu swali, nani ambaye ataondoka na chochote kile ambacho tumekiandaa, au sio bwana? Okay. Tunakwenda hatua kwa hatua kwa sababu ndiyo kipindi kinavyonitaka, na nitakuwa namgusa kila ambaye anastahili kuguswa, kwa sababu karata tatu ni ya kila mtu, ni ya kila mmoja. Na hapa naona wadogo zangu wapo katika harakati zao za kila siku, naomba nianze nao kama watu dogo. Vipi? Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Sasani.
Unaitwa Hasani?
Eh.
Ah, okay. Mimi naitwa Tami Opa kutoka CMB Bright. Bwana, naomba changa karata hizi alafu chagua karata moja tu, alafu nikwambie nini ambacho kinafuata. Okay, brother anaonekana kabisa katinga zake uzi wake wa Simba safi kabisa, Visit Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo Tanzania vipo ni bahari na utalii. Okay, chagua moja. Chagua moja tu afu unafunua. Karata tatu ndani ya ufukwe. Ah, okay. Amefungua karata ambayo imeandikwa salamu. Basi mimi nikupe fursa ya kutoa salamu kwa mtu yeyote ambaye unajisikia kumpa salamu leo hii.
Nampa salamu mama yangu mpendwa Hadija. Nampa salamu pia baba yangu mpendwa Salimu.
Wao wako wapi?
Wapo hapa hapa Dar es Salaam wanaishi.
Unawaambia nini?
Anawashukuru sana kwa kitu alichonifanyia hadi leo, mimi namshukuru Mungu na nawashukuru pia.
Ah, okay. Eh bwana, shukrani sana. Ametoa salamu kwa baba yake lakini pia mama yake. Hii ni karata tatu inazungumza na tunazungumza na wana, au sio? Ehe, unasema unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Ah, Angel bwana, mimi naitwa Tami Opa na hii ni CMB Bright TV, kipindi ni karata tatu. Hebu chagua karata hapa alafu tujue tunaanzia karata gani kuendelea na challenge. Uchague, funua. Moja tunachagua, funua. Ah, dada yetu amechagua karata ya salamu. Unamsalimia nani ndugu yangu?
Namsalimia dada yangu yupo Kigoma, anaitwa Mama Neema, kwa jina lingine anaitwa Upendo.
Okay.
Yeah.
Dada Upendo anasalimiwa kutoka Kigoma. Unamwambia nini?
Nampenda.
Na umwambie kabisa uko wapi sasa hivi.
Kwa sasa hivi niko bichi ya Ununio.
Unapata upepo wa bahari. Nimeachwa staki tena maswali. Naenda bichi, si ndio hii? Ila sisi hatujaachwa, au sio? Sisi tuko nganganga. Basi shukrani sana dadangu.
Asante.
Haya, Mungu ni mwema. Bwana, katika pita pita zangu bwana nimekutana na dada zangu hapa watatu. Yes, nimependeza sana. Mambo?
Bora ipo mzima.
Mzima, unaitwa nani? Rosie. Rosie ni ua? Safi, unaitwa nani?
Agnes.
Agnes nani?
Turo.
Ah, okay, Agnes. Agnes tafsiri yake sijui. Nisije karibu. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Dada Kidoti. Umeona Kidoti? Unaitwa nani?
Frida.
Frida. Ah, Frida, Rosie na Agnes, si ndio? Hapa nina karata zangu hizi hapa. Tasaidia kuchanga, wewe hapo uichague moja. Then tujue hii hapa nyingine umeiacha chini. Ha, iweke pap. Changa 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 alafu nipe moja tu nijue inasemaje. Hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright na mimi ni Tami Opa. Kafunua. Yes. Bado eh? Yeah, okay.
Mchezo wa hela.
Twende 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 tufunue. Yes. Funua moja, moja tu. Pap, daladala. Okay. Kachagua karata imeandikwa daladala na mimi namuuliza swali kuhusiana na daladala. Hivi katika daladala kelele gani ambazo huzipendi kuzisikia? Yaani ukipanda tu daladala, yani zile kelele fulani hivi ambazo hupendi kuzisikia kutoka kwa makonda au kutoka kwa abiria.
Oya we, sogea nyuma, sogea nyuma.
Hupendi sana kusikia sogea nyuma.
Afu nyuma yenyewe kumejaa watu kibao, afu naambiwa sogea, sogea. Nisogee wapi konda?
Unahisi kwa nini wanaamua wasogeze watu nyuma katika daladala waendelee kujaza?
Wanatamaa za hela.
Ni tamaa. Hivi ni tamaa au utafutaji?
Ni utafutaji pia.
Lakini
Kwao ni sawa au si sawa?
sio sawa. Sababu nyuma unaona yani kumejaa, daladala imejaa. Kwa nini sasa uniforce nisogee nyuma na kati unaona isha?
Kwa hiyo unawaambia nini makonda? Makondakta, maana nikisema makonda hapa naweza nikafuatwa muda wote. Makondakta wa daladala.
Waache tamaa.
Kwa hiyo makondakta wana tamaa, unakuta gari imejaa,
Yaani nakuta gari imejaa bado wana sogea nyuma, nisogea.
sogea nyuma. Wewe dada, hebu geukia upande huo. Basi haina noma bwana, taarifa imewafikia. Mwache tamaa makondakta, mnaambiwa. Ehe, dada yangu changa na wewe karata zako. Tuone una nini wapi? Nami nikikaa hapa sitakuwa poa. Changa karata, changa karata, tuendelee na mchezo. Hii ni karata tatu. Twende tu. Kichwa kina vitu vingi. Changa karata, changa karata. Social media, wow. Karata imeandikwa social media. Social media si unafahamu manake? Mitandao ya kijamii. Si ndio?
Eh.
Kitu gani ambacho sasa hivi kipo kwenye trendi? Kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukifungua tu papo unakutana nacho.
5151.
5151 ndio kina trend kwa sasa hivi.
Eh.
Kumbe bado haijaishaga hiyo 51.
Bado haijaishi.
51 ni nini kwa mtu ambaye asifahamu?
Yanga 5, Simba 1.
Yanga 5 Simba 1. Gigy Money unamfahamu?
Namfahamu.
Kitu gani ambacho kina trend sasa hivi? Ni nyimbo yake mpya au nini?
Sijafuatilia sana.
Hujafuatilia eh? Basi tubaki tu hapo hapo kwenye 51 ambayo umeiona wewe. Mara mwisho kuingia kwenye social media ni lini?
Ah, ni muda sana.
Leo umeingia?
Hapana.
Kwa nini? Changamoto ni nini?
Simu yangu tu iliharibika.
Basi mwambie mtu ambaye anastahili kuitengeneza hiyo simu, mwambie neno hapa. Mwambie chochote ili afanye maswala huko, simu ipone, watu warudi kwenye social media. Mwambie.
Kwa sababu nimepeleka kwa fundi itengeneze kwa haraka sana ili nifuatilie mambo.
Unaitengeneza mwenyewe?
Si nimepeleka kwa fundi?
Yaani wewe mwenyewe gharama za kwako mwenyewe?
Eh.
Uko single?
Niko single.
Kweli? Hebu angalia kamera hapo, sema niko single.
Niko single.
Jimbo liko wazi.
Niko
Hai bwana, wewe ni fighter sana. Basi Mwenyezi Mungu akujalie simu yako ipone. Urudi kwenye social media. Hii ni CMB Bright TV. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tabulele.
Eh.
Haina noma, haina noma.
Ah, hapo ni kurelax tu, ni kuchanga.
Unachagua moja tu ndugu yangu.
Imetoka jembe.
Karata yetu imeandikwa mapishi. Bwana, pishi gani ambalo wewe mwanangu unaliweza yani? Yani ukilikalia ile ukilianza mwanzo mpaka mwisho yani unatoa kitu.
Ah, unajua mwamba katika pishi ambalo mimi naliweza, ambalo nikikaa nalo nikivulia shati.
Eh.
Aisee, mimi nakoroga uji tu.
Unakoga uji.
Eh, uji tu.
Uji process zake zikoje? Yaani unaanza wapi mpaka unakamilika ukoje?
Yaani nikoroga uji ule uji mzito huwa naanza kukonga moto kwanza kwenye mkaa.
Eh.
Baada hapo naweka maji.
Okay.
Baada ya maji nachukua unga na umina kwa juu.
Eh.
Unga unadakisha unakuwa mzito.
Okay.
Kwa hiyo nahisi kama kwa mimi binafsi nasubiria paka utokote ile paka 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 ndio umeiva ndio naunywa sasa.
Kwa hiyo usipofanya poka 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 unakuwa hujaiva.
Nitayarisha.
Eh bwana, ametisha sana. Uji ndo mapishi, ndo pishi ambalo wanaliweza yani. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimeshagundua mwanangu upendi shida mwanangu. Yaani wewe hutaki tabu. Eh bwana, inakuwaje bro?
Safi.
Kama kawaida.
Dudu.
Tabulele.
Wa.
Tabulele.
Safi kabisa.
Wazee watano.
Sema kiufupi tu, kiufupi tu.
Eh. Ah, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Simanto.
Smanto.
Yes, Simanto mkono wa dhahabu, Boko Chama.
Ah. Au sio?
Barabara kwenda Ununio, Titilele ndio mimi.
Au sio? Nakubali, nakubali. Wamekupata live. Ah, bwana. Wako live.
Oya, vipi mwanangu huko?
Eh bwana, karata zangu hapo unaweza ukachanga ukachagua moja tu.
Sio karata, wewe sema tu ni mapishi mimi nikutajie.
Ya,
Aha, tayari hii hapa.
chagua moja. Salamu. Eh bwana, wape salamu ndugu zako, wape salamu watu wote ambao unaweza ukahisi kwamba hawa wanahitaji salamu yangu popote walipo.
Aisee, wako wengi sana kwa sababu mimi nafanya kazi ya msusi, maana mimi ni msusi.
Okay.
Sasa nasalimu watu wengi sana. Sawa.
Salimia tu ndugu yangu eh.
Nasalimia kwanza MC atakuongea hapa sasa hivi. Namsalimia mtu wangu wa tatu.
Mzee wa uji.
Kondo Boy. Yes, hata hajaongelea, anajua leo majaliwa nimfurahisha.
Au sio?
Bwana mwingine yuko nyuma yangu anaitwa Omari, fundi wa kunyoa.
Eh.
Boko Chama, barabara kwenda Ununio. Unanyoa mpaka unatulia. Ana mbambamba.
Au sio?
Namsalimia mwingine nani hapa?
Toto cheupe iko nyuma yangu hapo.
Au sio?
Huyo ana mbambamba huyo. Sura kama vile amepaka makeup.
Oya, fresh fresh mwanangu, umetisha sana, umetisha sana. Tabulele. Tabulele.
Huyo hapa toto cheupe.
Wazee wa 5G bwana, inakuwaje?
Oh, kama kawaida sana.
Kama kawa. Wanakufahamu kwa jina gani ndugu yangu?
Nicholas.
Nicholas. Ah, twende kazi baba. Karata ni hizi hapo. Yes, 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 tunaendelea kuchanga karata. Kuponi. Karata yetu bwana inamtaka apewe kuponi na kuponi zangu ni hizi hapa ninazo ndugu yangu. Unachagua kuponi karatasi moja alafu tunaisoma inatakaje. Okay, kafunua inasemaje?
Wewe mimi kuku nakupigia kuku ya kwenye sherehe.
Inasemaje?
Tunda gani aliliki vizuri bila mafuta?
Elewa neno mafuta.
Mafuta ya kupaka au ya kupikia?
Yani tu wewe lolo yoyote yale, yani tunda gani ambalo haliliki vizuri bila kutumia mafuta?
Fenesi.
Fenesi. Unapakaje hayo mafuta, unatumiaje?
Ili kuondoa utomvu. Utomvu.
Unapaka mkononi
Mikononi, mikononi na lenyewe nalipaka kidogo.
au sio?
Afu ndo nalila.
Kwa hiyo inaitwa fenesi.
Fenesi.
Likoje likoje hilo tunda?
Lina vipelepele vingi, lilikuwa bado halijamenywa kwa nje. Lipo hivyo.
Na ndani likoje?
Ndani lina mbegu mbegu, lina mbegu lenyewe.
Na mbegu mbegu. Kwa hiyo hilo ndio tunda ambalo ukipaka mafuta unalila vizuri.
Ndo nalila vizuri.
Hakuna tunda lingine. Elewa neno tunda ambalo ukipaka mafuta unalila vizuri. Mimi naona hakuna. Kwa Zanzibar wanajua kuna matunda mengi sana Zanzibar ambayo yanaliwa.
Hao mengine sasa matusi haya. Hao mengine matusi. Ila mimi najua mimi.
Hapa tunakutana na bango kubwa la vijana wenzetu ambao wanafanya kazi ya photoshoot, photographer, Ununio Beach Photographers. Naona kamera ikimulika hapa itafikia Tanzania wengi sana kwa sababu ndio kitu ambacho kinafanya tunaishi, au sio? Eh bwana, inakuwaje? Ngoja nianze na mwanangu huyu huku. Amekaa juu juu. Wewe vipi?
Lide kama kawa.
Kama kawaida. Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Amani.
Nani?
Amani.
Amani. Amani, we ni mwenyeji maeneo haya?
Hamna.
Umekuja tukubarizi?
Eh.
Ah, basi haina noma. Na karata zangu hapa, naomba usichange alafu utafunua karata moja tujue tunaanzia wapi. Au sio? Tuko live, tuko live maeneo ya Ununio kwenye 1 na 2. Twende kazi baba. Funua moja tu.
Alafu
Funua moja afu iweke hivi moja tu. Moja moja. Ah, soka. Okay. Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Simba.
Simba. Ah, nitajia wachezaji wa 5 wa Simba. Majina matatu, yani unaanza jina la kwanza, la pili na la tatu.
Clatous Chota Chama.
Aha.
Luis Jose Miquissone. Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe majina mawili. Anyway, tutamrudia eh.
Kumbuke mwingine.
Wame.
Ngoja kwanza.
Ningoje. Tunangoja, tunangoja. Aha. Mkandaji.
Kuna John Rafael Bocco.
Au wangapi wanne, watatu eh?
Watatu.
Okay. Wanne nani?
Wanne.
Au nikusaidie?
Ah ah.
Tende kazi. Umeshinda.
Wanne ngoja kwanza namkumbuka.
Kuna okay, ngoja. Kuna Kibu Dennis Prosper, si ndio? Aishi Salum Manula, na wengine wengine, au sio? Bwana, hii ni CMB Bright TV, au sio? Mwanetu ametaja majina matatu kwa wachezaji hao wachache, lakini nimemalizia hao wengine ambao amewasahau. Sio mbaya mwanangu, umetisha sana, au sio? Shukrani sana. Okay, hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright TV, au sio? Tunaendelea kupeleka maiki, sina baya kabisa. Sogea kwa hivyo kidogo. Anachanga karata tatu, anachagua moja. Okay, funua. Imeandikwaje karata yako?
Salamu.
Basi nakupa fursa ya kutoa salamu kwa mtu yoyote. Shika kabisa mic. Unyama ni mwingi.
E Bwana, mimi nasalimia wanangu wa Mwandege. Mwanangu Kindamba nampa hai nyingi sana.
Kindamba.
Kindamba Magumashi. Na salamu zimfikie mwanangu nane hapo Tembo wa Mia. Nampa salamu nyingi sana mwanawe pamoja na wazazi wangu baba na mama. Yes.
Bwana, shout out sana. Bwana, salamu zimefika na naamini huko walipo yoyote atakayesikia basi salamu zimefika. Ehe, twende kazi ndugu yangu. Zoezi si unalielewa?
Kama unavyojua.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Hii ni karata tatu, tuko live maeneo ya Ununio. Na usio bwana. Bahari inatutazama na sisi tunaitazama bahari. Tunatazamana. Ehe. Bwana amefunua karata imeandikwa soka. Na mimi nataka nimuulize tu masuala ya soka. Wewe ni mpenzi wa mpira wa miguu?
Mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu.
Timu yako kwa Tanzania ni timu gani?
Simba.
Simba. Kipigo gani ambacho ushawahi kukutana nacho kilikuumiza sana moyo kikapelekea kwamba uone hii timu yangu sasa hivi natamani yani kama niachane nayo hivi kwa sababu inakuumiza sana?
Ya, kipigo ambacho tumepigwa na Yanga goli 5.
Ile 5-1. Ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya, si unajua zile.
Kwa mfano sasa kama wewe ndio ungekuwa unapewa nafasi ya kuchambua ile mechi, unahisi kitu gani ambacho kilitokea pale ikasababisha mpaka mkafungwa goli 5? Ni sehemu gani ambayo unaona haiko sawa?
Yaani mabeki wenyewe walileta upumbavu na Yanga amepania sana mpira, si unajua.
Swala la refa ugusi.
Refa akachezesha freshi tu.
Fresh kabisa. Okay. Lakini yalikuwa ni matokeo sahihi na mlistahili.
Matokeo sahihi na tumekubali senyewe kama ametufunga, si unajua. Dakika za mwisho ndo hivyo.
Basi haina noma ndugu yangu. Na mnaelekea katika mechi ya CAF, si ndio? Unahisi kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa timu ambayo unaiona?
Timu yetu sasa hivi kama unavyojua timu nzuri, si unajua, na amejipanga vizuri.
Kwa ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Basi haina noma ndugu yangu. Mimi nashukuru sana. Hii hapa 5. Bwana, nashukuru sana. Tuko live, hii ni CMB Bright. Haina noma, ngoja tuendelee kusukuma gurudumu. Hatua kwa hatua tuko live as normal as usual. Hii michanga bwana inatoka baharini. Naona wadada zangu wamepoa, wanacheza game sijui wanabeti. Anyway, sawa, mambo vipi jamaa?
Safi vipi?
Fresh mzima.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose. Na unaitwa nani dadangu?
Joy.
Nani?
Joy.
Joy. Joy, hii ni CMB Bright na kipindi ni karata tatu. Nianze na wewe kwanza. Sasa unaanza kulia. Changa karata afu chagua moja tu then tujue tunaanzia wapi.
Nachanga vipi like hivi?
Unachanga kama karata za kawaida ya afu unachagua moja tu.
Nachagua chini au juu?
Kokote pale mama.
Nikishachagua naifunika.
Unaifunua hivi. Yeah. Karata imeandikwa mapishi. Haya. Ehe. Katika swala la mapishi, maona bwana, ni pishi gani ambalo unaliweza sana?
Ugali, ugali tu.
Process za ugali zinakuwaje?
Kama maji, unga, mwiko hivyo.
Hizo ni ingredients wanaita. Sasa process zile ili ugali ukamilike. Unaanzaje?
Hivyo yani ugali ni hivyo, sufuria. Yani mpaka ugali kukamilika, sufuria, mwiko hivyo yani.
Sufuria, mwiko, ugali umekamilika.
Unga hivyo yani una
Sasa mbona yani sisi tunataka tujue ugali kwa sababu ndio pishi ambao umechagua. Sasa ehe.
Sikujua kama hiyo karata itaniangukia mimi, but no thank you.
Okay, basi angalia kamera afu kuna kijicho hivi fanya kule. Okay. Asante. Dada yangu changa hapo uchague. Changa uchague. Uwezi nikuchangie mimi? Bwana. Basi ngoja nikuulize swali. Amekataa, ngoja nimuulize swali. Nakuuliza swali lolote. Nguo yako ulovaa inatambulika kwa jina gani?
Sijui jamani.
Kweli hata mnyama wa madoa hayo umjui?
Bwana mimi sitaki swali.
Hata hilo. Hata hilo.
Chui.
Chui. Chui. Bwana asante sana.
Thank you.
Aya bwana, sister amekataa kupo lakini kaniambia nguo ambayo amevaa ni chui. Nataka nishangae kama atashindwa kujibu nguo ambayo amevaa. Yes, kwenye 1 and 2, kwenye 1 and 2. Hii ni karata tatu bwana, au sio? Kachagua moja tayari, tuifunue inasemaje? Inatoa salamu. Okay.
Hii karata imeandikwa salamu, kwa hiyo anatoa salamu kwa yoyote ambaye anapenda kumsalimia kwa sasa hivi. Toa salamu kwa mtu yoyote.
Penda kuwasalimia mama zangu hapo wakiwa Tanga Muheza. Penda kuwasalimia wanangu wa Maskuzi Brandi wakiwa Tegeta Kibaoni. Okay.
Wanaitwa?
Maskuzi Brandi.
Au wanajishughulisha nini?
Mambo ya photoshoot, videographer na kila kitu, yes.
Basi wape shavu kidogo kama kuna akaunti yao ya Instagram au wapi watu wanaweza kwenda kufollow.
Akaunti ya Instagram inaitwa Dynas Photographer. Yeah.
Eh bwana, akaunti ndo kama hiyo hapo, mwanetu anafanya masuala ya photographer pia, kwa hiyo tuendelee kusupport, au sio?
Yes, na channel Maskuzi TV.
Asante sana. YouTube channel,
Yeah, usisahau kusubscribe na kucomment na kulike pale. Unyama ni mwingi ya.
Basi haina noma mwanangu, haina noma. Imefika hiyo. Tanzania ni wasikivu sana na tuko live, tuko live, tuko live na wanangu wao hapa kula gwala kwanza. Ewa, ewa yule kaleta nani afu anakimbia. Eh bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhamadini.
Muhamadini. Na wewe mwanangu?
Tosh Gazi.
Toshi Jazi. Hivi Toshi Jazi si msanii huyo?
Msanii huyo.
Wa wapi?
Msanii wa Afrika Kusini hapo.
Ah, ndio yule Mapala J.
Sio huyo.
Au sio? Ni upi?
Huyo hapo kwa zake hatari.
Unaweza kutupa saini yake kwa mfano kama ukisikia wewe zombi unajua huyo ni Diamond. Ah, huyo Toshi Jazi ukisikia nini kwenye muziki unajua ni yeye.
Awe, yowenoma.
Awena ma. Ah, okay. Haina noma. Sasa sikizeni bado msiondoke. Na karata zangu hapa bwana, unaweza ukachanga alafu tukaona umefunua karata gani tujue tunaanzaje.
Kote zichange.
Yes. Changa alafu unachagua moja tu ndugu yangu. Mwanangu wanasema Toshi Gazi anasemaje?
The way.
Ewe nama. Ah, shukrani sana.
Hizi hapa.
Funua moja moja tu funua. Social media, karata imeandikwa social media. Social media ni mitandao ya kijamii. Kwa sasa hivi kitu gani ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii? Yaani kitu ambacho kipo kwenye headline sasa hivi. Au hujaingia muda mrefu?
Sijaingia muda mrefu.
Au okay, unaposikia social media au mtandao wa kijamii, kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho kwenye mitandao ya kijamii kilikushtua sana?
Muda mrefu sijatumia, ndio maana nakwambia hivyo.
Hujatumia muda mrefu social media. Gigy Money unamfahamu?
Nani?
Gigy Money.
Hilo jina nalisikia sikia.
Unalisikia sikia?
Lakini sifahamu.
Ah. Eh bwana, Gigy Money afahamiki. Wewe unatokea wapi?
Nani mimi? Mimi natokea Mbezi Machimbo.
Mbezi Machimbo. Basi ndio maana mwanangu kule Mbezi Machimbo media hazijafika, social media hazifikagi kule ndio maana, au sio? Basi umetisha sana ndugu yangu. Shisha, shisha, shisha. Kamera imemwona dada mmoja hivi amepoa, amekaa kama kichugastani hivi. Sina uhakika lakini huenda ikawa. Eh bwana, inakuwaje?
Wema.
Unaitwa nani?
Naitwa Agi.
Agi. Agi wewe ni kutokea Chuga eh? Yaani sisi Wachuga tunafahamiana mzee, popote pale tunapoenda. Eh bwana, kitu gani ambacho Arusha kinavutia sana yani katika swala la utalii?
Wanyama?
Wanyama. Ndio kinachovutia sana kuliko vitu vyote. Eh? Ni wanyama na nini?
Chuga ni Chuga. Kila kitu kilichopo Chuga kinavutia.
Alafu kuna hii scenario wanasema Chuga ni kama vile wana maisha yao. Ukiangalia style ya mziki, wana mziki wao, ukiangalia lifestyle wana maisha yao. Ni kweli au ni namna gani tusikie?
Ndio inavyosemekana na ndio inavyoonekana.
Na uhalisia ukoje?
Somehow zina relate lakini sio sana.
Na relate. Naona umepigwa sana baridi, basi asante sana.
Sawa.
Au si? Mbona mwangalia sana. Tunamfuata na yeye.
Ah, simwangalie yule
Una mpenzi?
mtazamaji au?
Mpenzi kama mpenzi.
Ndio naye.
Anaitwa nani?
Mnataka na jina.
Anyway, basi asante sana. Nashukuru. Eh bwana, na hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Hiyo ni karata tatu ndani ya CMB Bright TV na mimi Tami Opa. Umeweza kuenjoy CMB Bright TV, au sio bwana? Katika all social networks tunapatikana kwa jina hilo hapo, na mimi ni Tami Opa, Tami Opao. Hii ni karata tatu. Ciao.